Dar es Salaam. Hili ni moja kati ya majiji makubwa na yenye idadi ya watu wengi zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini kabla ya mwaka 1868, jiji hili linalofahamika kwa jina la Dar es Salaam halikuwepo kabisa. Badala yake kulikuwa na mji ulioundwa na miji mitatu maarufu ambayo ni mji wa Kunduchi, mji wa Mbwamaji na mji wa Tindwa. Kila mji ulijitegemea, huku idadi ya wakazi wake wote kwa ujumla haikuzidi watu 2000. Ungana nami ujue chimbuko halisi la jina la jiji hili maarufu la Dar es Salaam. Makala hii imeandikwa na Nasaha Zetu Blogspot na msimuliaji wako ni mimi Abdullah Kaputi. Kabla ya mwaka 1868, katika eneo hili la jiji la Dar es Salaam ya leo kulikuwapo na miji mitatu, yaani Kunduchi, Mbwamaji na mji wa Tindwa. Miji miwili ya Kunduchi na Mbwamaji bado ipo hadi leo, huku mji wa Tindwa uliokuwa na eneo kubwa zaidi ulimezwa na nguvu za matukio ya kihistoria yaliyosababisha mabadiliko ya mpangilio mzima wa jiji. Tukio kubwa la kihistoria lililobadili mpangilio wa miji hiyo mitatu na kuzaliwa kwa jiji ambalo leo hii linafahamika kama Dar es Salaam lilitokea mwaka 1865 baada ya Sultan Majid aliyekuwa mtawala wa Zanzibar kununua eneo kubwa la ardhi ya mji wa Tindwa. Ardhi hii ilikuwa ikimilikiwa na Sharif Atas na Jumbe Tambaza ambao walikuwa ni machifu wa Kimashomvi. Eneo hilo lilianzia bustani ya Mnazi Mmoja pale karibu na mnara wa saa, yani Clock Tower, mpaka Magogoni Ferry, mpaka kuelekea daraja la Salenda kutokezea Upanga ilikuwa ni shamba la Jumbe Tambaza. Sultani huyo alinunua ardhi hiyo inayoanzia eneo la Magogoni hadi eneo la hospitali ya Ocean Road, eneo ambalo lilikuwa pori linalotazama bahari ya Hindi na ambalo lilikuwa na ukimya kiasi cha wakazi wa eneo la Tindwa kulipa eneo hilo jina la Mzizima, kwa sababu kila aliyepita eneo hilo alihisi mwili wake kusisimka na kuzizima kwa hofu ya kuwaogopa wanyamapori. Lengo la kununua lilikuwa ni kujenga majengo makubwa kwa ajili ya kufungua chuo ama shule ya kufundisha dini ya Kiislamu kwa lengo la kueneza Uislamu kutokea hapo kuelekea maeneo mengine ya Mrima, Pwani na bara hadi Kongo na Burundi, na kwa watu wa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika ya Kusini na Afrika ya Kati. Baada ya kununua eneo hilo mwaka 1865, Sultan Majid aliingiza manuari kubwa za mizigo zinazokadiriwa kuwa kati ya 3 hadi 7 zikiwa zimesheheni vifaa vya ujenzi na wataalamu wa ujenzi wa majengo ya chokaa na mawe toka nchi za Hindi na Uajemi. Na ndipo ujenzi wa majengo hayo ulipoanza kwenye eneo hilo la Mzizima mkabala na pwani ya Magogoni, huku majengo mengi yakijengwa eneo la Ocean Road. Pamoja na ikulu ile ya Magogoni, Sayyid Majid pia alijenga lile jumba ambalo kwa sasa linajulikana kama Ocean Road Cancer Institute, ambalo mwanzoni lilikuwa ni msikiti mkubwa wa Ijumaa. Wakoloni wa kizungu walipokuja Tanganyika, mahala hapo ambapo palikuwa ni msikiti mkubwa wa Ijumaa pakafanywa hospitali iliyojulikana kama Ocean Road European Hospital, iliyokuwa ikiwatibu wazungu peke yao. Na ndiyo maana utaona vijana wengi wa zamani wa jiji la Dar es Salaam waliozaliwa baada ya uhuru kati ya miaka ya 60 na 70 wamezaliwa kwenye hospitali ya Ocean Road ambayo kwa sasa ni maalum kwa kutibu saratani, yaani Ocean Road Cancer Hospital. Na kabla ya hapo yalikuwa ni majengo ya msikiti na mabweni ya vijana na wazee waliokuja kusoma Dar es Salaam, na bado mpaka leo muonekano wake ni ule ule. Ujenzi wa majengo hayo ulichukua takriban miaka 3 na kukamilika mwaka 1868, na Sultan Majid mwenyewe alilipa jengo kubwa lililopo Magogoni hadi leo jina la Dar es Salaam, maneno ya Kiarabu yenye maana ya nyumba ya utulivu au nyumba ya amani. Na katika lango kuu pameandikwa maneno kutoka kwenye Quran, Suratul Hijr aya ya 46 isemayo udkhuluha bisalamin aminin, maneno yenye maana ingieni kwa salama na amani. Ikulu ile ya Magogoni kwa wakati huo ilikuwa imezungukwa na misikiti kadhaa ambayo yote wakati wa utawala wa Kijerumani ilibadilishwa matumizi yake na kufanywa taasisi nyingine. Misikiti mingine iliyobaki ikasambaratishwa na kutumiwa kwa shughuli nyingine, ikiwamo msikiti mkubwa uliokuwa baharini pale Forodhani jijini Dar es Salaam ulipogeuzwa kutoka msikiti na kuwa kanisa la Mtakatifu Joseph mpaka hivi leo. Kuanzia hapo, wakazi wote wa miji mitatu ya Kunduchi, Mbwa Maji na Tindwa wakabadili jina la mji wa Tindwa na kuubatiza jina la jumba hilo kubwa la Dar es Salaam, jina ambalo baadaye lilimeza hata majina ya miji ya Kunduchi na Mbwa Maji na kuifanya iwe vitongoji tu katika mji wa Dar es Salaam. Kwa takriban miaka 10 tangu kufunguliwa kwa jengo hili, raia toka nchi mbalimbali kuanzia Tanganyika, Msumbiji, Zaire, Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda walimiminika katika jumba hilo na kupata elimu ya Uislamu iliyotolewa na masheikh wakubwa toka nchi za Uarabuni, Lamu na Mombasa, Kenya na Zanzibar. Kati ya mwaka 1875 na mwaka 1878 Wajerumani walivamia Tanganyika na kuiweka katika himaya ya utawala wao, na jengo hilo lilibadilishwa matumizi yake toka kuwa kitivo cha elimu ya Kiislamu na kuwa makao makuu ya serikali ya Kijerumani, baadaye kuwa makazi ya mtawala wa Kiingereza, na leo hii ni ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na kubadilishwa jina kwa jengo hilo toka Dar es Salaam na kuwa ikulu, hata jina la mji wake lilibadilishwa toka Dar es Salaam, yaani nyumba ya utulivu au amani, na kuwa Dar es Salaam, yaani bandari ya amani, ambayo wajuzi wa lugha ya Kiarabu wanakataa kuwa neno hilo, yani Dar es Salaam, halina maana ya bandari salama. Na hiyo ndiyo historia fupi ya chimbuko la jina la Dar es Salaam.